Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'du. Ma'ashara الطلاب والطالبات. Tunaendelea na daura ya al-lugha al-arabiyya lilmubtadi'in katika marhala ya kwanza. Daura hii ni ya wale wanaoanza kusoma lugha ya Kiarabu. Leo hii ni somo la pili hili, tunaendelea katika darsa yake ya tatu, somo la at-ta'bir katika darsa yake ya tatu. Kitabu ni kile kile, Tahdhibu Dalil as-Sibyan ila at-ta'bir bi lughati al-Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu ath-thalith. Tutasoma kama kawaida sehemu mbili zile tofauti, sehemu ya al-kalimat al-jadida vocabularies, alafu tutaingia kwenye sehemu ya picture na swali na jawabu, kuonesha matumizi ya yale misamiati au vocabulary zile. Naam. Az-zahratu nurun nabati. Az-zahratu nurun nabati. Az-zahratu nurun nabati. Ua ni nuru ya mmea. Ua ni nuru ya mmea. Alminshafatu qumashun ghalidhun litajfifi alma'i ba'da alghusli. Hapa katika kitabu utaona hii fa, hichi kistari kiko juu, yani ni fatha badali ya kuwa ni kasra, kistari kilicho chini kumekoseka, kulikuwa na typing errors, karakibisha. Kwa hivyo hii ni kasra, utafuta katika kitabu chako hii ya juu utaweka kistari chini ya fa. Alminshafatu qumashun ghalidhun litajfifi alma'i ba'da alghusli. Towel ni kitambara kigumu kinachotumika kujikaushia maji baada ya kuoga. Alminshafatu qumashun ghalidhun litajfifi, pia hapa imekoseka hii na mimi nimeacha, imenipita kuirekebisha, lakini hii kistari pia kinafaa kiwe hapa chini, litajfifi. Taib, mwanzo likiwa imeandikwa hapa, imeandikwa fatha, na hapa pia fatha. Imebadilishwa, lakini hii pia tumeghafilika kuibadilisha. Ala kulli hal, hii itafutwa hapa juu, itawekwa chini kama hii hapa. Taib, alminshafatu qumashun ghalidhun litajfifi alma'i ba'da alghusli. Towel ni kitambara kigumu kinachotumika kujikaushia maji baada ya kuoga. Almistaratu khashabatun au hadidatun muqassamatun yusattiru biha alkatibu. Almistaratu khashabatun au hadidatun muqassama yusattiru biha alkatibu. Asema rula ni ubao au chuma, yani kipande cha ubao au kipande cha chuma, muqassama, kilichogawanywa, yani kiko na scales, kimegawanywa measurements, kile imeandikwa pengine 1 2 3 centimeters au upande mwingine kuna inches. Taib, kama kwenye sura hapa tunaona hii taksimat imegawanywa hivi. Taib, ndio maana muqassama. Ala asema almistaratu khashabatun, ni kijibao au hadidatun au kijichuma, muqassamatun, kilichogawanywa, yani na zile scales au label lingine ya nini. Naam. Yusattiru biha alkatibu, inayotumiwa na mwenye kuandika ili kupigia mstari, kuchora mstari unaokuwa umekaa sawa. Alkuratu lu'batun mustadiratun lilawladi ala shakli alburtuqali. Alkuratu lu'batun mustadiratun lilawladi ala shakli alburtuqali. Alkura, mpira, lu'batun mustadira, ni toi iliyokuwa na muundo wa mviringo, round, au muundo wa circle vile mviringo. Lil auladi, inayochezewa toi ile au kidude kile na watoto.
Ala shakli alburtuqali, tena mviringo wake uko katika umbo la chungwa, yani circle kama ya chungwa. Hapa mta notice shekhe ameifanyia definition kura kuwa ni lu'ba ya nani, ni mchezo au ni kidude cha kuchezea nani, watoto. Na hii ndiyo hali iliyokuwa ada na urfu iliyokuwa wakati ule katika mji wa shekhe. Mpira wanaocheza ni watoto wadogo, kwa sababu ni mchezo ambao kwamba hauna yani ya kumfanya, yani unalingana na vijana mchezo wenyewe, kwenda mbio, mara watu wamekosana, mara vile hivi. Watu wazima wenye maana yao hawakuwa wakicheza mpira, bali wako na shughuli muhimu, kusimamia famili zao, shughuli zao, na kusoma dini na kutekeleza majukumu yao. Lakini leo hii imekuwa kama ni mchezo wa watu wazima badala ya kuwa ni mchezo wa watu wadogo. Watu wazima hawana shughuli isipokuwa ni mpira, bali mpaka dini pia inaenda kusahaulika na kudharaulika kwa sababu ya mpira. Ndio maana utakuta watu wakiwa wanacheza mpira wanaweza kosa sala ya maghrib, bali mara nyingi wanakosa sala ya maghrib. Maghrib kukiadhiniwa, ndio sasa watu wanakaa kupiana advice, wakae pale wapiane advice, watu wanasali msikitini. Akitoka pale hataenda kusali moja kwa moja, jasho lile linamtoka, aende ashike viatu vyake, atembee polepole. Akifika nyumbani pengine time ya maghrib imebakia kidogo kiasi, aoge, amalize kuoga, hata kusali tena yule ataenda kuilipa, utapata time ya maghrib imetoka, na wengine pengine hata kusali ni mtihani, wallahu almusta'an. Kwa hivyo ndio utapata wakati ule watu waliokuwa na ihtimam na dini yao hawakuwa wakiona mpira ni mchezo wa watu wazima, ulikuwa ni mchezo wa watu wadogo, wale ambao kwamba hawajaanza kuwa na taklif na kulazimishwa kusali na hakadha. Taib, au vijana wale ambao kwamba kwenye umri wa barabara wa kwenda mbio na lakini leo mambo yamegeuka, ndio ikaingia dosari mpaka kwenye dini. Wala haijaambiwa kuwa kucheza mpira mtu mzima ni haramu, la abadan, lakini ikifikia kiasi hicho cha kuweza mpira kumsababishia yeye kutia upungufu katika dini yake, hapo itakuwa ni haramu. Na mara nyingi kulingana na urfi ya saa hii na ada ya saa hii mipira inavyochezwa, utatia dosari tu kwenye dini yako, kwa sababu kipindi kinachochezwa mpira ni wakati gani, na protocols wameziweka za mpira. Ukimaliza lazima mkae kwa advice, hata kama ni time ya sala, unakuta watu wamekaa kwenye au mavazi pengine ya kudhihirisha baadhi ya uchi wake mtu. Yakiingia mambo kama hayo kutia dosari katika dini, itabakia ni haifai kucheza mpira ule, kwa sababu umesababisha wewe ufanye na utie upungufu katika dini yako. Ala kulli hal, hapa nimesimama tu kuelezea kwa sababu ya hii yani hali ambayo kwamba Sheikh aliandikia hichi kitabu, utaona imeathiri mpaka kwenye kitabu chake katika kudefine nini mpira. Nasema alkuratu lu'batun mustadiratun lilawladi ala shakli alburtuqali. Naam. Sasa tunaingia sehemu ya pili. Hii unaona hapa ndio ua az-zahra, ni picha yake, alafu ubavuni anasema ma hadhihi, ma hadhihi ni nini hii? Na tumejua kuwa ma ni kiulizi, interrogative pronoun, na hadhihi tumejua kuwa ni neno la kuashiria ambayo kwamba inajulikana kama demonstrative nouns. Jawabu anajibu anasema hadhihi zahra, hadhihi zahra. Na tulifahamu pia kwa kuwa hadhihi inaashiria kitu kilicho wapi, kilicho karibu, na ma inaulizia kitu ambacho kwamba hakina uhai. Ma hadhihi ni nini hini? Hadhihi zahra, hili ni ua. Ma tilka ni nini ile? Tunaona picha ni ya nini? Tawel. Tilka minshafatun, ile ni tauli. Taib, na tilka tumetangulia kujua pia kuwa ni kiashirio kinachoashiria kitu kilicho mbali chenye jinsi ya uke, kama vile hadhihi inaashiria kitu kilicho karibu chenye jinsi ya uke. Naam. Ma hadhihi ni nini hini? Hadhihi mistaratun, hini ni rula. Ma tilka ni nini ile? Tilka kuratun, lile ni boli. Ma tilka nini lile? Tilka kuratun, lile ni boli au ule ni mpira.
Naam, tuende katika sehemu ambayo kwamba ni nyongeza za kutoka kwangu. Naam, tumeleta picture hapo ambayo kwamba inaonyesha mtu anakata nini? Anakata maua katika garden. Tayib. Alafu ulipoona picture kama ile, uko na mwenzako ukamuuliza mwenzako sasa, madha tara fi sura? Unaona nini katika hii ni picha? Madha tara fi surati? Unaona nini katika picha? Tayib. Kwa hivyo ni kitu gani unaona katika picture? Tayib. Jawabu inakuja madha, nikiuliza inauliza ni kitu gani unaona katika kitu gani, inauliza kitu, inauliza kuhusiana na kitu. Jawabu unaanza unasema ara rajulan yaqta'u az-zahra, yaqta'u az-zahrata min al-bustani. Ara rajulan yaqta'u az-zahrata min al-bustani. Naona mtu anakata ua kutoka katika garden. Tayib. Hapa utapata katika mtungo wa sentensi iliyo na kitendo na mtenda, sentensi yenye kitendo na mtenda, fi'il na fa'il, utapata katika lugha ya Kiarabu huwa inaanza kutajwa kitendo kisha ndo huja mtenda, na baada ya kila kitendo lazima apatikane mtenda. Ara, naona ni kitendo. Rajulan, taib, ara naona, utapata kwanza ni ara, alafu kuna mtenda ambayo kwamba hakutajwa katika maandishi, lakini katika maneno tu ukizungumza utakuwa ushafahamu akusudiwa nani mtenda. Ara, naona, yani mimi. Kwa hivyo mimi ndio mtenda. Madamu imefahamika katika mazungumzo, hakuna haja ya kutaja. Hii ni katika principles za lugha ya Kiarabu, kuwa maana ikiwa iko wazi katika sentensi bila ya kutajwa lile neno, inafahamika wazi, hakuna haja kutaja, bali uzuri wa lugha ni kutotaja wakati ule, kwa sababu jambo lile hata usipolitaja linafahamika. Na mtu alau atataja mambo ambayo kwamba yanafahamika moja kwa moja, alafu ayataje bado katika mazungumzo yake, ilikuwa inahesabika ni aibu katika uzungumzaji wake. Utaona hapa ara, naona, anayesikia kila mtu atajua anayeona hapa ni wewe unayezungumza, naona. Kwa hivyo hakuna kusema kurejelea tena ukajitaja na wewe pia. Tayib, asema ara rajulan yaqta'u az-zahrata min al-bustani. Na utaona katika lugha ya Kiswahili mtenda ndio huanza na kitendo huchelewa, lakini Kiarabu kwanza huanza kitendo. Naam. Tayib. Msamiati wa pili ilikuwa ni towel, na tunaona hiyo picture hapo inaonyesha towel imekuwa hanged kwenye hanga ambayo kwamba imekuwa sticked katika, imegandishwa katika ukuta. Alafu swali anauliza aina alminshafatu, aina alminshafatu, iko wapi towel? Alminshafatu muallaqatun ala aljidari, towel imeangikwa katika ukuta, imeangikwa juu ya ukuta, yani juu ya kitu kilichokuwa kwenye ukuta cha kushikilia. Aina alminshafatu, iko wapi towel? Alminshafatu muallaqatun ala aljidari, towel imetungikwa juu ya ukuta. Yale matamshi ambayo kwamba ndio vocabulary za lesson hii utaona zimeandikwa kwa rangi ya kijani. Naam. Msamiati au neno la tatu lililotumika katika darasa hili ni almistaratu, rula. Anauliza, anasema liman hadhihi almistara, liman hadhihi almistara, ni ya nani rula hii? Ni ya nani rula hii? Jawabu, hadhihi almistaratu li Muhammadin, rula hii ni ya Muhammad. Liman hadhihi almistara. Tayib, unaweza koma hivyo au unaweza koma kwa sababu ya kufundishana tukatoa hii sauti ya mwisho.
Tayib, nikasema liman hadhihi almistaratu, ili ufahamu mwisho inafaa kutoka sauti gani. Lakini katika principles za lugha unapokoma unafaa ukome na sukun. Utakuja kuiona sukun ni kitu gani katika somo la alqiraa walkitaba na sauti yake inatoka vipi. Yani nikikoma na sukun nitakoma hivi liman hadhihi almistara. Tayib, hadhihi jawabu hadhihi almistaratu li Muhammadin. Hapa utaona imetoka hii ni kwa sababu ninapita maneno yanaendelea, hadhihi almistaratu li Muhammadin. Naam, msamiati wanne ilikuwa ni alkuratu. Suali anasema, tunaona picha hapo, anasema madha yaf'alu alawladu, madha yaf'alu alawladu? Jawab, alawladu yal'abuna alkurata. Madha yaf'alu alawladu, watoto wanafanya nini? Jawab, alawladu yal'abuna alkurata, watoto wanacheza mpira. Tayib, hapa kuna vitu viwili nataka tuvitilie maanani sana tunaposoma kiujumla somo hili la at-ta'bir. Tayib, kitu cha kwanza ni kuwa mtindo unaotumika kusoma somo hili ni tunasoma sentences, tungo za maneno. Tayib, tunasoma sentences. Kwa nini tunasoma sampuli hii? Kitu gani unatakiwa wewe, na nimeashiria hapo mwanzo lakini kukumbushana, unatakiwa hizi sentence uzikariri sana, zistick katika ufahamu wako. Haya matumizi ya stick katika ufahamu wako. Ama kutaka au kujua tafasil na details ya each and every word, kwa nini imetumika hii hapa, kwa nini imetumika hii hapa, hiyo itakuja polepole with time, polepole after some levels utajua one after the other. Lakini sahihi ni kujua kiujumla uzungumzaji, kujua kiujumla uzungumzaji. Taib, nikitaka kuuliza mtu mathalan kama hapa kiulizi, vimekuja viulizi aina tatu: madha, aina, liman. Taib, naam. Kiulizi cha kwanza madha kimejikariri mara mbili, inauliza kitu, ni kitu gani hichi, ni kitu gani unachoona katika hii picture. Taib, kiulizi cha pili inauliza sehemu ya kile kitu ambapo unachokikusudia kiko wapi, aina iko wapi, towel. Kwa hivyo ukitaka kuuliza sehemu basi utatumia aina. Taib, liman, liman inauliza yani possession ya kitu, nani anapossess hichi kitu, ni kitu cha nani? Utapata hii ni man imeunganishwa na lam. Hii ni lam ni ya kuonyesha possessive ya kitu. Liman ni ya nani, ni ya nani rula hii ni liman hadhihi almistaratu. Kwa hivyo unapata kujua tu yenyewe, yani haya matumizi yanavyotumika kwa uzoefu wa kusoma sana. Kwa hivyo unasoma sana na unaelezewa maana ya ile sentensi kwa kukariri sana na kusikia sana, unazoea kutumia hizi sentensi. Ama kujua in detail sentensi hizi na grammar iliyoko ndani, it need time and after some level utajua polepole, but sahihi ni kujua how to express your feelings au what you are seeing. Unaweza kuexpress vipi in words. Ukiona picture kama hizi unaweza uliza kitu gani? Tayib, jambo lingine ambalo kwamba tunafahamu ni kwa kuwa lau baada ukiulizwa swali kama lile utajibu vipi. Tayib, unapata kupata uzoefu ha? Kama mathalan kuna baadhi ya vitu unavisoma kwa uzoefu, kama mathalan yule mwenye kuchange pesa, mwenye kazi ya kuchange pesa, utapata ufikia time kwa uzoefu, akishika pesa tu ambayo kwamba ni genuine, khalas atakwambia hii ni genuine. Akishika pesa ambayo kwamba ni fake, akiishika tu atakwambia hii ni fake. Ukimwambia hemu express umejua, yani ukimwambia yani no, sorry nimesema, ukimwambia yani hemu yani tueleze, yani sherehesha, yani the process umetumia mpaka kujua hii ni genuine ama hii ni fake, atashindwa kukuelezea process, but ni kwa sababu kile kidole chake kimezoea sana kushika zile pesa.
Kiasi ya kuwa kimegain yani ability ya kuweza kuhisi the genuine pesa ile genuine na the fake note ni gani, umeshaona? Na hivi hivi katika kusoma, mtindo huu wa kusoma tunaotumia sisi ni ukikariri sana na kusikiliza sana na kurevise ile darsa na zile jumla kuzikariri sana, unapata uzoefu wa matumizi ya sentensi kama zile. Utafika time utajihisi unaweza kuexpress kwa lugha yenye kufahamika ya Kiarabu, but in detail ukiambiwa ushereheshe hauwezi kwa sababu hujafikia that stage, but in time, with time inshallah tutafika pale. Jambo la tatu, haya mambo mawili yanakaa sambamba, alafu kuna lingine ambalo kwamba hapa tunapata uzoefu na tunafaidika nalo kwenye mtindo huu wa kusoma, ni uzoefu wa kuweza kuinterpret zile pictures ukipewa. Lau utapewa picture iko na nyumba, ukaambiwa okay, sasa hemu ongea what you are seeing, ama hemu jaribu tupatie yani story, short story ya ile kitu unaona. Kwa hivyo utapata ule uzoefu, ukiona picture unaweza kuinterpret ile picture na kuigeuza katika words. Mathalan ukionyesha picture fulani, kama hapa unaona watoto wanacheza mpira, umeweza kuuliza swali, madha yafalu al-auladu? Jawabu, al-auladu yal'abuna al-kura. Utapata pengine unaweza uliza swali aina nyingine, taib, kwa aina nyingine kwa picture hiyo hiyo. Na haya yote yanakuja kwa uzoefu wa sample hii tunasoma insha Allah. Kwa hivyo ni masomo yataka subra na uzoefu na kukariri, kudumu katika kusikiliza. Naam, sasa tunaingia katika tadribat. Tadribat ni mbili, na daiman darasa zote tadribat ni aina hii hii, kwa sababu hizi tadribat zimewekwa ili kukamilisha malengo ya darsa. Na hapa akakwambia karir ibarati dars, karir ibarati darsi 20 marra, zile jumla zote za darsi yote, kila jumla ikariri mara 20, swali na jawabu mara 20, swali lingine jawabu yake mara 20, ili moyo wako uzoee kusikia na kutumia matumizi kama yale, uingie automatic ndani. Tayib, thumma sajilha wa arsil as-sawtiyata lilmudarris, kisha mara mwisho utasajili darasa yote mwanzo mpaka mwisho mwenyewe ukisoma kwa Kiarabu peke yake, sitaki Kiswahili, alafu audio utatuma kwa mwalimu, na hii ni kukusikia namna gani unaweza kutamka na kuzungumza. Tayib, alafu namba ya pili, raji'i darsa ma'a zamilik, revise ni darsa tena wewe na mwenzako. Ahadukuma yasalu wathani yujib, mmoja akiuliza wa pili akijibu. Wandhura ila rusumi duna alkitaba, na wakati mnafanya hivyo fungeni, wekeni mkono mufiche yale maneno na mwangalie picture tu, alafu mmoja aulize mmoja ajibu. Tambihat muhimu hizi ni kuwa tadribat ziko na darajat, mtu asifanye dharau, na pia mtabainishiwa njia ya kusalimisha hii tadribat, ambapo kwamba katika kila darasa inabainishwa, na si lazima ikishabainishwa kwenye darasa moja tu natarajia itatosha, kwa sababu njia ni hiyo hiyo mtaitumia katika darasa zote zinazofuatia. Hapa imeandikwa tu for the purpose, kama kuna mwalimu mwingine amechukua kitabu hichi anataka kujaribu kufundishia wanafunzi wake, kuna some guidelines kama hizo. Na tumefikia mwisho. Tamma ad-darsu athalithu bi'auni llahi wa lahu alhamdu wal minna. Darasa hii ya tatu imekamilika kwa usaidizi wa Allah, na himdi zote anazistahiki Allah na neema ni zake zote. Naam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.